Mpenzi mtazamaji, uhali gani? Natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Hali zangu hapa studioni zi shwari kabisa. Karibu kwenye taarifa za Upeo wa TV47, ikiwa ni siku nyingine ya Jumanne ambayo Mola ameridhia tuweze kupatana papa hapa niweze kukutaarifu yaliyojiri katika baadhi tu ya kaunti hapa nchini. Lakini kama kawaida, tupate vidokezo. Na katika vidokezo, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale awakilisha jamii ya wafugaji katika kuwasilisha mapendekezo yao kwa jopo la BBI. Seneta wa Narok Ledama Olekina akamatwa na kuachiliwa bila dhamana. Na kwingineko, tutakufahamisha jinsi Wakenya wanatapeliwa kupata ajira nchini Dubai. Naam, karibu mtazamaji, asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Langu jina ni Andrine Kilemi na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Faith Cheptile. Serikali ya kitaifa imetoa uongozi wa huduma muhimu za kaunti ya Nairobi. Baadhi ya idara ambazo zitaendeshwa na serikali ya kitaifa ni pamoja na ya afya, uchukuzi, huduma za mipango na maendeleo ya kaunti na huduma zingine za serikali ya kaunti. Gavana Sonko ametia sahihi maelewano hayo katika ikulu ya Nairobi. Tupate taarifa hiyo. Naam, tukisonga mbele ni kwamba tathmini ya taifa la Kenya kupona kutoka kwa msingi ya kikabila ambayo imeshuhudiwa kila mara baada ya uchaguzi ni kutekelezwa kwa mapendekezo kutoka kwa tume ambazo zimebuniwa hapo nyuma. Tume kama vile Kriegler, TJRC pamoja na ndugu hizi zote zina suluhu kwa masaibu ya Kenya. Aden Duale aliweza kufika mbele ya jopo kazi la BBI akisema kuwa iwapo ripoti hizi hazitatekelezwa basi BBI haina manufaa kwa Wakenya. Clifford Ndubi anaarifu zaidi.
Taifa la Kenya hugawanyika kwa misingi ya kikabila kila baada ya uchaguzi, swala ambalo halijapata tiba hadi sasa. Mgawanyiko huo husababishwa na kijoto cha siasa, huku tume huru ya mipaka ikijipata njia panda wakati wa kutangaza matokeo ya uchaguzi, tume ambayo inafaa kuwa ofisini miaka 2 kabla ya uchaguzi. Na leo hii vuguvugu la uchaguzi lilipofika mbele ya jopo kazi la BBI limependekeza kuwa dhana ya teknolojia sio suluhu kwa Wakenya, bali ni imani Wakenya hawana kwa tume hiyo.
So our proposal to separate the national elections, which is where we have the parliament and the president on one day, and the county elections where we have the governors and the MCAs on another, is basically to improve on efficiency and the delivery of better elections. So our thinking, therefore, is saying, let's have a permanent commission which runs its full term. If there are members who are culpable for any errors of omission and commission, let them be culpable for the same. Let us have a staff which can be trained and we can be professionalized over time.
Ni kutokana na muundo wa kisiasa nchini ambapo wanasiasa wamehusika na kutajwa kueneza chuki na kusababisha Wakenya kupigana wenyewe kwa wenyewe, haki za kibinadamu zikikiukwa, huku tume huru zikibuniwa kutafuta suluhu ambayo itawaleta Wakenya pamoja. Tume huru hizi tayari zikiwa zimekamilisha shughuli zao, lakini hadi sasa bado mapendekezo yao hayajatekelezwa. Sasa viongozi wa jamii za kuhamahama wakipendekeza ripoti hizo kutekelezwa mara moja.
Senator, you are aware TJRC implementation matrix requires resources and the executive to form a committee. And in one of the budgets of the president in 2015, 10 billion shilling was allocated. I don't want to introduce the TJRC report to the floor of the House just for a talk show, just for debate, without government giving me the required appendix. Why we want to bring the debate is that Kenyans who feel the report is against them, They were not given very good hearing to come. But before we do that, the national government must form an implementing committee.
Na mtazamaji, tuangazie mengine ambapo baada ya ujenzi wa bwawa la Kariminu 2 kukumbwa na msukosuko wa kucheleweshwa kwa malipo, basi ujenzi wa bwawa umepiga hatua kubwa, huku handaki la kupitisha maji wenye urefu wa mita 408 ukikaribia kukamilika. Hata hivyo, mradi huu umefaidi pakubwa wenyeji na waajiriwa kwa jumla, wengi wao wakijivunia manufaa yake. Weru Mwangi na kina cha taarifa hiyo.
Ujenzi wa bwawa la Karimenu 2 linalotarajiwa kuwapa wenyeji wa miji ya Thika, Juja, Ruiru na Nairobi maji umepiga hatua kubwa licha ya kuchelewa kuanza kwa ujenzi wake kufuatia migogoro ya kulipa fidia kwa waliokuwa wameathiriwa na ujenzi wa bwawa hili awamu ya kwanza. Hadaki la kupitisha maji linaelekea kukamilika, ujenzi wote ukisemekana kufikia zaidi ya 5%. Bwawa hili limekuja na manufaa yake, huku walioajiriwa wakielezea jinsi walivyofaidika.
Kwa kufaidika, ile mshahara tunalipwa hapa sio mshahara mzuri, lakini unajipanga nayo tu. Kuna mambo tofauti tofauti nimefanya, nimenunua kashamba hivi, so siwezi sema imenifinya sana.
Teresia Njeli ni mama anayefanya kazi ya hoteli, anaeleza kwa siku anahudumia kati ya wafanyakazi 40 hadi 50, akisema bwawa hili limemwezesha kukidhi mahitaji ya familia yake na vile vile kuajiri vijana wanaofanya kazi hotelini pake.
Tangu hii damu ianze, ndio nilianza hii kazi ya hoteli na imenisaidia, nimefaidika nayo. Juu mimi ndio huwa napikia wale watu wengi hapa kwa hii damu, imenisaidia na naona ikienda kumalizika nitakuwa nimefaidika nayo.
Hata hivyo, wafanyakazi katika bwawa hili wamelalamikia malipo duni, wakisema licha ya ahadi nyingi za kuongezwa mishahara, ahadi hizi hazijawahi timizwa.
Mambo ya mshahara, ule mtu ako chini tunalipwa 458 na ile pesa tulikuwa tunataka watulipe angalau watufikisie hata kama ni 600 ama 700.
Ukosefu wa mkalimani ni tatizo lingine linalowakabili wafanyakazi hawa, wakisema mara nyingi hawaelewani na waajiri wao.
Lakini changamoto zenye tuko nazo hapa kidogo ni communication ya Mchina na sisi. Sasa tungeweza tunaomba ingawa kuwezekana tuwe na translator wa kutusaidia venye tuta communicate nao wa China.
Bwawa hili linatarajiwa kukamilika mwezi wa Mei mwaka wa 2022, likitarajiwa kusambaza lita milioni 70 kwa kila siku. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka bwawa la Karimenu 2, Gatundu Kaskazini, jina langu ni Weru Mwangi.
Na mtazamaji, tukitoka kaunti ya Kiambu tuangazie mengine ambapo tatizo la ajira linazidi kuwahangaisha vijana wengi katika taifa la Kenya, huku ikiwapelekea wengi wao kutafuta ajira nje ya taifa hili ili kujikimu kimaisha. Licha ya changamoto zinazowakumba wakiwa huko, hata baada ya serikali kutangaza orodha ya maajenti walioidhinishwa, bado kuna wale wanaopitia kwenye mikono isiyo salama kwa kuadaiwa au kuweza kuahidiwa ajira katika mataifa ya ughaibuni.
Faki Swaleh, mmoja kati ya waathiriwa hawa, anaeleza hali waliopitia wakiwa Dubai baada ya wao kuahidiwa ajira kumaliza uchochole unaozidi kuandama kila uchao.
Na nilienda kule kudanganywa kwamba kulikuwa kuna kazi, lakini ilikuwa ni utapeli. Hatukupata kazi, bali ni mateso ndio tulienda yapata kule, na mpaka sasa hivi bado mateso tuliyopata kule Dubai, mpaka sasa hivi bado tunapokea vitisho kutoka kwa mama huyu. Hata sasa amejaribu kutuletea mawakili wake ili waweze kututisha.
Huku Jamal Salim naye akiomba serikali kuharakisha mkazo waliotilia katika kesi hii baada ya wao kuandikisha taarifa kwa DCI, kwani Wakenya zaidi wanahangaika wakiwa Dubai.
Tumeenda juzi Nairobi tukaandika statement DCI na tukaambiwa kuwa atashughulikiwa hii mambo, mwanamke ataletwa, huyu mama ataletwa hapa wa Kenya. Ndio tungetaka sana serikali yani itilie mkazo jambo hili, sababu huyu mwanamke amefikia kiwango cha kuwa ametutilia wakili kuja kutaka sisi tuweke hii kesi chini iishe. Lakini sisi tungeomba serikali ituletee huyu mwanamke, tuko tayari tufungue kesi na yeye tupate haki yetu. Kuna Wakenya zaidi ya 50 na wanapata mahangaiko huko, na ukiangalia huko hakuna chakula. Ni mzazi huku Kenya ufanye kazi kama hivyo, mzazi wako Mzazi anatarajia wewe amekupeleka Dubai uweze kupata maisha bora ili uweze kumwangalia yeye mzazi akiwa Kenya, lakini imegeuka kwa vice versa. Mzazi huku Kenya ndo anastahili yeye akutumie pesa wewe Dubai ujikimu kimaisha. Hiyo si malengo na si matakwa hayo.
Mwanahamisi Sheria anaomba serikali kuingilia kati wapate haki, kwani walifuata sheria zote zinazostahili wao kupata ajira nje ya taifa la Kenya, ila ni mahangaiko waliopitia.
Sasa tunataka serikali imregeshe huyo mama haraka iwezekanavyo, aje aturegeshe pesa zetu, kwa sababu yasema kuwa Dubai watu wanaenda na fatura. Sasa hiyo sheria ni msumeno, ukate mbele na nyuma. Tunataka haki yetu, ametunyanyasa vya kutosha, tunataka haki yetu.
Afisa wa masuala ya dharura katika shirika la Muhuri Francis Sauma naye anasema watahakikisha haki imetendeka, huku akisisitizia jamii kufata vigezo vyote kabla ya wao kusafiri nje ya taifa la Kenya kujitafutia ajira.
Watu zaidi ya 60 hivi sasa tunavyoongea wako stranded, wengine visa zao zime expire, wako Dubai. Na sisi kama shirika la Muhuri swala hili tumelivalia njuga. Tutahakikisha haki imetendeka kwa hao waathiriwa. Vijana kutoka hapa pwani, kutoka Coast wamekuwa wakidhulumiwa na wengine wamenyamaza kimya. Sisi tunaambia public they should be very careful. Kabla haujatoka nchini Kenya, verify, do your due diligence na labor officer wako hapa, nenda kwa foreign affairs, hakikisha kweli hiyo ni genuine na masuala hayo yako kule. Kwa hivyo sisi kama shirika tunataka huyu mama haraka iwezekanavyo aletwe hapa Kenya na face sheria.
Ndio baadhi ya semi za vijana hao ambao wamerudi nyumbani salama kutoka katika taifa la Dubai, wakitaka serikali sasa kuingilia kati ili haki ipatikane baada ya wao kupitia mahangaiko na kuhadaiwa kuajiriwa katika nchi ya Dubai, huku wakiomba serikali kufanya haraka zaidi kumrudisha mama huyo nchini na kumhukumu, kwani amewahadaa wengi na wengi bado wanapitia mihangaiko. Kutoka katika kaunti ya Mombasa, nikiarifia TV47, ni Mohamed Atib Abdallah.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Mombasa tuangazie masuala ya elimu, ambapo kamati ya elimu chini ya uongozi wake Julius Melly kwa mara nyingine imeagiza waziri wa elimu Profesa George Magoha sawa na viongozi katika wizara hiyo pamoja na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kufika mbele yake hapo kesho kuweka bayana swala la usalama wa walimu eneo la kaskazini mashariki mwa nchi.
Third party so that we deal with this matter.
Dakika chache baada ya saa 4, Nancy Macharia wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC pamoja na wawakilishi kutoka afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi walifika mbele ya kamati ya bunge ya elimu, ila mambo yakaenda mrama pale mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Melly alibaini kuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha sawa na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai walidinda kufika mbele yake na badala yake wakatuma wawakilishi.
That this is a multi-sectoral problem that must be addressed by all the sectors that it affects. But I plead with you that if this can come even in this afternoon.
Ni swala lililoonekana kama kejeli kwa kamati hiyo, mwenyekiti Julius Melly akilazimika kuahirisha kikao hicho hadi hiyo kesho, swala ambalo lilisisitizwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kwamba wanastahili kufika mbele ya kamati hiyo pasi kuchelewa.
So, honorable members, I think in the wisdom of the Speaker and in the wisdom of the House, it is important that the respective officers appear before us. And the reason why we say they appear before this committee is noting that the government works as one unit. It works from the Ministry of Education, from the Police Service and the Teacher Service Commission. We want to look at the whole of it so that we provide a conclusive solution to the perennial teacher issues in the northeastern region.
Hata hivyo, wabunge Abdi Shurie wa Mbalambala na Abdikarim Mohamed wa Fafi wanasema kuwa walikubaliana kutafuta suluhu kupitia mkao wao na Rais Uhuru Kenyatta hiyo jana.
Lakini jana tulikuwa na kikao na rais alituita, waziri wa elimu alikuwa pale pia, na mambo mengi tulikubaliana pale, na tunaongojea rais apeane mwelekeo, sababu tulikubaliana na tunangoja kwake. Kwa sasa hatutaki kuongea mambo mengi zaidi. Kama waziri hakuja, tulikuwa na yeye jana.
Kwa upande wake, Abdikadir amepuuzilia mbali tuhuma Kwa viongozi kutoka eneo hilo wanawaficha wanaohusika na mashambulizi dhidi ya walimu na watu wasio wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
Ya kuwa tunapeleka ile habari rais amesema tu tupeleke, ya kusema sisi wa Kenya tumetosheka, na kama sisi wa Kenya, leaders wa Kenya kutoka pande tumesema Al-Shabaab, hata kama ni ndugu yangu mimi, kama mtoto yangu, tunapatia wa 3 weeks wasurrender, warudi kwa nchi yao, wakaribishwa, hatuna shida nao. Lakini wakikosa, tutapatia serikali amri ya kusema mtu yote ambaye anaficha Al-Shabaab auawe, mtu yote ambaye anasaidia Al-Shabaab amalizwe.
So this problem affects everybody, because if the teachers are not there, it affects the local people. If they ban the hospitals, it affects the local people. So when you say it's just targeting non-Somalis, I don't think that's the right statement. Security affects everybody. When 3 teachers were killed, it's not what we wanted, but also 3 students who are of Somali origin were killed. But we tend to leave out the Somali kids and just focus on the teachers who are non-Somalis. It's unfortunate.
Mkutano wa kutafuta suluhu kuhusiana na mzozo na usalama wa walimu katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya ukiwa umefanyika baina ya viongozi wa eneo hilo na Rais Uhuru Kenyatta. Sasa macho yote yameelekezwa kwa viongozi hawa kuona kwamba suluhu na amani imedumishwa. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya Bunge, Nairobi.
Naam, shukrani sana mwanahabari wetu wa bungeni Liz Mutuku. Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Matuga walioathiriwa na ujenzi wa kivuko cha Dongo Kundu sasa wanalilia serikali kuwapa fidia kwa kuwa wamehamishwa makwao kwa lazima. Kivuko hicho kinaunganisha magharibi mwa Mombasa na ukanda wa kaunti ya Kwale, na wakiongozwa na mwenyekiti wao Hamisi Suma, wananchi hao waliojawa na hamaki walisema mradi huo wa mabilioni ya pesa umewaacha bila makao. Kawera wa Kithinji na taarifa hiyo kikamilifu.
Sio muda mrefu uliopita, kiwanja hiki kilikuwa mashamba ya wakazi wa vijiji vya Chongongwa na Nyando, lakini kwa sasa ujenzi wa kivuko cha Dongo Kundu unaendelea. Umefikia ukamilifu kwa zaidi ya 50%, ila bado wamiliki wa ardhi wanaililia serikali kuwafidia kwa kuwa ujenzi huu uliwalazimu kuhama makwao, ardhi ya mababu.
Tatizo kiukweli ni kwamba kuna tetesi eti kuna watu wenye wanadai pale mahali ni kwao, ambapo mimi sasa niko na miaka 40 sijapata hapo kumuona mtu mwingine mwenye ameweza kumiliki pale mahali. Hilo ni la kwanza. La pili, wanasema kwamba eti wenye kulipa ardhi ni wale wenye wako na title deed. Sasa mimi nikizaliwa mpaka nimefikia miaka hii upande huu sijapata hapo kuona mmoja ako na title deed, hatimiliki. Sasa kwa nini nisilipwe mimi mwenye babu yake babu amezaliwa pale, ameishi pale, amezikwa pale, makaburi yetu yote yako pale.
Na mambo ya nani ajira nini, lakini hiyo fidia lazima itangulizwe mwanzo, kwa sababu kuna uharibifu wa mashamba, unaona, kuna manyumba, unaona, mimea, unaona, kitu kama hiyo. Sasa lazima waanze kufidiwa mwanzo, wapate haki yao. Haya, kama ni mradi wa serikali wewe utaendelea.
Wakazi hawa sasa wanadai wapo mabwenyenye wanaochochea mchakato wa kufidiwa kwa kuwalazimu kuwasilisha hati miliki ambazo wengi wao hawana, kwa kuwa ardhi hii ilipitishwa kwao kupitia vizazi. Kawera wa Kithinji, TV47.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo tutachukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka unaweza kuzidi kusema nasi. Naona jumbe zinazidi kuingia kwenye 22047, vile vile kwenye mtandao wa Twitter @TV47KE, @Kilemi_Andrin, Facebook ni TV47 Kenya. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini usiende mbali, tunarejea na taarifa zaidi.
Welcome to the exciting world of M-Truck Solutions, your trusted provider for bulk SMSs. We also offer API integrations for all your communication and payment needs. We also provide you with tailor-made payment gateway solution to receive and disburse cash quickly, affordable and securely. Let us expand your reach and connectivity on USSD, SMS and voice today. Call us on 0723 030 030 or email hello@mtruck.limited.co.ke. For more details, visit our website www.mtrucklimited.co.ke.
Hi guys, my name is Valentine Anjuru. Every Monday to Friday, mi huko shule getting an education for a bright future. The nose, the trachea, and the lungs. Mimi hupenda kuogelea. Pia, it's time for me to have fun with my friends. Join us every Saturday at 8:30 a.m. Kipindi cha watoto mashinani.
Jamii imezungukwa na mambo mengi sana.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Jamii na Itikadi.
Kutoka kwenye ndoa za mapema,
Kuolewa is an option.
mila na desturi,
Kuna nguo ya hapa sitting room na kuna nguo ya chumbani.
dini,
Wengi walipitia kwa many boyfriends, many girlfriends. Na hiyo ni ukahaba.
maisha ndani ya ndoa,
Huoni vile atetema, yeye ndio yuapika, osha vyombo, afua. Hapa tusemezane ukweli.
mazingira,
Kama mimi niko na watoto na sisikizani na ndugu yangu, watoto wangu wakiwa kwa umri mchanga sana, ninaweza kuwa protect kidogo.
Watu wangapi wanafanya kazi pamoja, wakikutana ni maadui, hawazungumzi. Siku mbili tatu, haya, huyu ana mimba, kwani alipatwa na malaika?
bila kusahau tamaduni.
Sauti za kina nyanya za masogora kufundwa ni sauti 21.
Ungana nami Fiona Kenga kila siku ya Ijumaa saa 12 jioni hadi saa 1 ndani ya kipindi unachokienzi, Jamii na Itikadi. Nikupe uhondo.
Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kutazama taarifa za Upeo wa TV47. Na iwapo basi unajiunga nasi sasa hivi, ndo mwanzo tu mkoko unaalika maua. Karibu tuzidi kukutaarifu. Baada ya waziri wa kilimo Peter Munya kupiga marufuku ya kuchinjwa kwa punda, mashirika yote yanayotetea haki za mifugo eneo la Nakuru pamoja na yale ya kilimo yamejitokeza kuunga mkono hatua ya Waziri Munya ya kufunga vichinjio vya punda. Mwanahabari wetu Chichi Josephine anatueleza zaidi.
Mtunze punda akutunze ni kauli ambayo wengi hawajaikumbatia wala kutilia maanani utunzaji wa mnyama huyu.
Punda ni muhimu sana, anastahili heshima kama wanyama kama ng'ombe pale nyumbani, ama kama ng'ombe ama kama kuku. Na hasa punda, unakuta punda katika jamii, nimekuja kugundua ya kwamba hata hiyo ng'ombe ndiye analetea majani pale nyumbani, ndiye analetea maji.
Baada ya waziri wa ukulima Peter Munya kutoa onyo na kuamrisha kufungwa kwa vichinjio vya punda kote nchini na kuwapa wanaofanya biashara hiyo muda wa mwezi mmoja kufunga, mashirika sasa yamejitokeza kuunga mkono jambo hilo.
Punda si mnyama wa kuchinja, kwa sababu ukienda kila mahali kuna shamba la ng'ombe, mbuzi, kondoo, Lakini hakuna mahali, dada yangu, umeona shamba la punda. Punda hawa wamefugwa 50, 100 wa kuchinja. Na kwa hivyo unapoendelea kuchinja huyu mnyama ambaye hawekwi kwa nyama, basi unaendelea kuharibu hali. Na kwa hivyo tukaanza huu utetezi na wakulima wakatutangulia pia. Jana wakamfikia waziri wa agriculture, akaweza kusema huu uchinjaji ufanye nini, usimamishwe. Na tukafurahi sana. Waziri Munya, tunashukuru hiyo hatua. Haujui jinsi ambavyo umesaidia mkulima wa Kenya wa punda ambaye ni mkulima maskini, tuseme ukweli. Mkulima wa punda si kama mkulima wa ng'ombe. Mkulima wa punda ni mkulima maskini. Na kwa hivyo ni usaidizi mkubwa. Tunashukuru waziri.
Mkurugenzi mkuu katika shirika la Farming System Kenya Bwana Raphael Kinoti akidai kuwa wameweka mikakati ya kuhakikisha utunzaji wa punda, kwani kwa muda sasa mnyama huyu ametelekezwa na kudhulumiwa, na akiongeza kuwa uwezi wa punda na wanaochinja mnyama huyu watachukuliwa hatua za kisheria.
Kila mtu ambaye ataweza kupatikana akiiba ama kuchinja punda atachukuliwa hatua za kisheria.
Mwakilishi wa wakulima Bwana Philip Chirchir akieleza baadhi ya changamoto walizozipitia kutokana na wizi wa punda na hivyo akiunga mkono hatua ya Waziri Munya.
Tangu hizi vichinjio kufunguliwa, mapunda zetu ilikuwa imeibiwa sana, kuchinjwa, hata zingine ilikuwa nachinjwa ikiwa hai inatolewa ngozi na kuacha namna hiyo, kwa sababu hiyo biashara haramu ilikuwa imeingia, walikuwa nanunua ngozi na tena wanachukua kuchinja kwa vichinjio. Tulikuwa tumeendea hasara sana. Kwa ufupi, tuko na furaha siku ya leo, na ninataka nifuatie hongera kwa CS wetu na Kenya mzima. Najua mapunda zetu watakuwa nafuu, hata sisi wamama wale wameibiwa nini watarudi tena kupata mapunda, wapumzike, tufanye biashara yetu vizuri kama sisi ni wa Kenya.
Nikiripotia runinga TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.
Hafla ya kuyatuza maeneo bunge yanayofanya vyema katika hazina ya maendeleo CDF imefanyika leo ikiongozwa na kampuni ya utafiti ya Mizani Africa. Maeneo bunge matatu yaliongoza yamewakilishwa na mbunge Ndindi Nyoro wa eneo bunge la Kiharu, mbunge Mark Nyamita wa eneo bunge la Uriri, kisha mbunge Abdul Somad Sharif Nasir wa Mvita. Zipora Umile na maelezo zaidi.
Ni hafla iliyojawa mbwembwe kwa wabunge walioongoza kwa matumizi mwafaka ya hazina ya maendeleo ya CDF ya mwaka 2017-2018. Utafiti huo ulioongozwa na kampuni ya utafiti ya Mizani Africa ulichunguza jinsi hazina ya maeneo bunge ya serikali ya NGCDF ilivyotumiwa katika kitengo cha elimu, michezo, mazingira na usalama. Miongoni mwa maeneo bunge 29 yaliyofanyiwa utafiti, maeneo matatu yaliyoongoza yaliwakilishwa na mbunge wa Kihara Ndindi Nyoro, mbunge wa Uriri Mark Nyamita na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nasir.
Most of the projects and what we do in Kiharu is always data-driven. One of the things I did when I became MP is that we went around all our primary and secondary schools and we collected accurate data. We have all the data of all the classrooms in Kiharu to a point where if you ask me a school, for example, Mamobo Primary, class 6, its condition, I'll tell you two walls are plastered, it has 3 windows, it has this kind of window panes.
I think the criteria that had been used was the impact that this has had on people's lives. So we've come up with very, very unique programs, one of them being the Skills Mitaani program, which is a direct program that changes someone's life in terms of getting them to be able to study on ways they can be able to get job opportunities and also enriching their various talents. We've equally come up with different ways of trying to minimize in terms of costings. Instead of saying that we have to continue building new schools and new schools, why don't you enrich existing Entities, and then by enriching them, you get a higher amount of people who are going to be in.
Kulingana na afisa kuu mtendaji wa Mizani Afrika, matokeo hayo yalitokana na utafiti wa kina yaliyofanywa kwa kuzingatia vigezo mbalimbali.
We developed a methodology that is going to incorporate everyone, that is going to be fair to all, taking care of quantity of structures built, quality of the structures, looking at the value for money, and that's a combination of the quantity and the quality. That is the amount of money used vis-a-vis the number of structures or the quality of the structures.
Vilevile ilibainika kwamba wabunge walikumbwa na changamoto kutokana na kasumba potovu ya wakazi wa maeneo yao waliokuwa nayo kuhusu majukumu yao ambayo hawayaelewi.
They think that a member of a parliament is the governor of that area because they can't access the governor. So there is what we call devolution. I've seen in your chart you spoke about health. You see, if there's any problem, they will come to us because we are accessible. They can see us each and every weekend. We are with them.
Kampuni ya utafiti ya Mizani vilevile ilipendekeza uhamasisho wa elimu kwa wakaazi ili waweze kuelewa majukumu ya wabunge wao katika utekelezaji wa maendeleo ya maeneo bunge. Hivyo basi tuzo hizi zimeweza kuwapa wabunge changamoto tu katika kujikakamua zaidi katika kuwapa wakazi wao huduma mwafaka. Nikiripoti TV47, mimi ni Zipporah Umile.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa za spoti. Wachezaji 24 wa timu ya taifa ya wanawake ya soka Harambee Starlets wameripoti kambini kwa mazoezi wanapojiandaa kwa mechi za kombe la Uturuki litakaloandaliwa mapema mwezi wa tatu. Mkufunzi mkuu David Ouma atakosa huduma za Cynthia Shilwatso, ila kiungo wakati wa Zetech Sparks atachukua nafasi yake Shilwatso ambaye angali anahudumia uhamisho wake nchini Uhispania. Ouma anafanya mchujo na kusalia na wachezaji 21 watakaoelekea Uturuki tarehe 2 mwezi ujao.
Nafikiria what's important now ni mimi kwa today I'm assessing the qualities of the players kwa camp so that I can know at which level that kama coach naweza kusukuma hao wachezaji. Kwa kweli wako kwa pre-season na itahitaji tu wasukume properly ndio tuweze compete enough come next week in Turkey.
Na mtazamaji, basi baada ya taarifa hiyo ya spoti, upeo wa TV47 utakuwa unachukua mapumziko. Lakini kumbuka, kama kawaida, siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya elimu, changamoto zilizopo katika sekta hii, washikadau mbalimbali, siasa zilizopo na masuala yote ambayo yanachipuka katika sekta ya elimu. Na basi mtazamaji, tayari wageni wangu wameshawasili studioni, tutakuwa tunafanya majadiliano nao moja kwa moja tukiangazia masuala ambayo yanahusiana na uhamisho wa walimu kutoka kaskazini mashariki mwa nchi hii na usalama wao kwa jumla. Kwa hivyo usiguze kidude, tunarejea na mjadala huo baada ya muda usiokuwa mrefu.